Na hii ndiyo sehemu ya 7, simulizi inaitwa Natalia. Kikubwa hakikisha una like, una komenti, una share kwa jamaa na marafiki, waambie nao wa share. Ni simulizi ambayo watapata mengi ya kujifunza. Kikubwa ni kuambatana mwanzo mwisho wa simulizi hii. Hiki ni kipande cha 7. Baada ya kutambulishana na jicho lililomwangalia huyu mrembo Natalia, lilikuwa ni jicho gani? Tuendelee. Baada ya mama Dennis kumtambulisha kijana wake kwangu, Dennis kuna macho fulani hivi aliniangalia nayo. Ni macho yaliyoashiria kitu ndani yake. Wataalamu wanaita. Kijana yule alianzia kichwani kwangu kuitizama uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo alianza kuteremka mdogo mdogo hadi kifuani. Alituliza macho yake kifuani kwangu. Good. Hakuishia hapo tu, aliendelea kushuka chini hadi pale kwenye maajabu 7 ya dunia. Ikilishuhudia kiuno kilicho kijiko cha mtoto wa Kichaga niliyechanganyikana na kabila la Wairaki. Macho ya Denisi yalipauza pale. Huyu kaka vipi? Mbona ananikagua hivi? Nilihoji kimoyomoyo, kisha nilitabasamu huku nikiwa naonyosha mkono wangu wa kulia. Nilimwambia Dennis, hi, I am Natalia. Dennis alismaili akanipa mkono wake. Aliniita Natalia, nilijibu yes. Dennis aliniambia una jina zuri sana kama wewe mwenyewe ulivyo tu. Tulicheka wote. Mama Dennis alicheka kisha kaniambia, mzoee tu mwenzenu ni mtu wa matani sana na ana uzungu mwingi. Nilitabasamu huku nikiwa namwambia Mama Dennis, hata hakuna shida mama. Dennis aliniambia, Natalia, mimi naitwa Dennis, but napenda zaidi kuitwa DN. Ni kijana wa kwanza wa mwisho kwa mama yangu huyu Bisham. Wow, karibu sana kaka Dennis. Baada ya kumuita kaka, sasa hakupenda, alinikonyeza tu kisha akaniambia, just call me DN, right? Nilimuitikia, alinipa 5 big. Baada ya hapo tukaelekea zetu kwenye gari. Safari ikaanza kutokea pale airport kuelekea home, yani nyumbani. Baada ya kufika nyumbani tulianza kupatiwa magifti ya USA. Nyie, moja ya zawadi nilizozifurahi ni ile saa gari pamoja na ile perfume nilivyoomba niletewe kutoka USA kwa ajili ya kumpelekea yule mwanaume wa ndoto zangu ambaye ni Rabison. Tarehe ya birthday haikuwa mbali, ilikuwa siku iliyokuwa inafuata. Mai wenu nilizipeleka gift zangu chumbani, nilihifadhi vizuri. Baada ya hapo nilianza kutafuta nguo nzuri tamu itakayonitoa good hapo kesho. Akili yangu yote ilikuwa ikimuwaza tu Rabison. Baada ya kutafuta nguo nzuri nilijaribisha nikaridhia, kisha baada ya hapo nilirudisha kabatini. Nikarudi kule sebleni kwenda kupata chakula cha usiku na wanafamilia. Mama Dennis alijaliwa kuzaa mtoto mmoja tu ambaye ni Dennis au DN. Ni mkaka fulani hivi black, ni mzuri sana, mrefu, mwenye bodi matata sana. DN ana mwili fulani hivi wa mazoezi, kifuani kwake zimejichora six pack. Yuko vizuri sana. Dennis na mama yake wanapendana sana. Nilipotoka chumbani kwangu nilimkuta Dennis na mama yake wako kwenye moment fulani hivi ya mama na mtoto. Aise, nilijikuta na mimi naikumbuka familia yangu.
Mawazo yalienda mbali zaidi, nikaanza kukumbuka kipigo walichonipiga wazazi wangu, tena kwa kushirikiana, eti kisa tu ni mimba niliyobebeshwa ningali bado ni mwanafunzi. Hawakuishia tu kunishushia kipigo cha mbwa mwitu, bali walinifukuza nyumbani kama hayawani. Walivunja undugu baina yangu mimi na wao. Machozi yalinidondoka, niliumia sana, nilijikuta na wamisi tu. Niliyafunga macho yangu ili kuyakamua machozi yangu, lakini ghafla nilishangaa kusikia kitu kilaini kama tishu kikiwa kinapitishwa usoni kwangu. Nilifungua macho yangu haraka, ndipo nilimshuhudia Dennis au Dennis akiwa ananifuta yale machozi yangu. Please Natalia, stop crying. Why are you crying? Aliniuliza Dennis. Sikumjibu kitu, niliendelea kushikwa tu na hisia za kulia. Dennis alinikumbatia kisha akaniambia, haijalishi unapitia au umepitia magumu kiasi gani, cha kufanya wewe shukuru kwa yote, kisha uendelee kutabasamu. Mwenyezi Mungu humpitisha kila mmoja katika ile njia aipasayo kupitia. Wow, huu ujumbe ulinirudishia tabasamu usoni kwangu. Nilijikuta tu na smile, kisha nikamwambia Dennis, asante kwa ajili ya ujumbe wako. Niliwaza huenda ni kweli Mungu ndiye aliyetaka mimi nipitie kwenye hilo jaribu. Dennis alicheka tu, yeye zake ni kuchekaga na kupiga big five. Tulipeana tano. Baada ya hapo tulielekea dining table tukakula. Baada ya hapo zilifuata stori za hapa na pale hadi usiku wa manane. Kila mmoja alielekea chumbani kwake kwa ajili ya kwenda kupumzika. Hivi mnafikiri nililala sasa usiku ule? Bwana, nilianza kufanya mazoezi ya namna ya kumfikishia ujumbe yule nimpendaye. Nilipanga kuziweka hisia zangu wazi kwa Labson hapo kesho. Hatimaye kulipambazuka. Ikasalia siku ambayo Labson alikuwa anasherekea miaka yake kadhaa ya kuzaliwa. Party iliandaliwa maeneo ya Landmark Resort mida ya saa 10 kamili jioni. Ndiyo mida ambayo wageni walikuwa tulikuwa kufika katika viwanja vya Landmark pale. Siku ile bwana, sikutaka hata kujipamba mwenyewe. Nilitafutaga makeup artist akaja kunilemba. Nilivyopodolewa nikajiondokea. Kiukweli nilipendeza sana mwilini. Nilivaa kigauni fulani hivi amazing. Kilikuwa ni kigauni kifupi cha kuwaka waka. Miguuni nilivaa viatu virefu, mkononi nilivaa saa nzuri sana. Nilijipuliza perfume ya kunuka vizuri sana. Mikononi kwangu nilishikilia pochi nzuri ya kisasa na zile gifti niliziweka kwenye vifungashio vizuri vya kuvutia. Mida ya saa 9 safari ya kwenda kwenye party ilianza. Haikuwa party ya wazee, ilikuwa ni party ya vijana. So mama Dennis alibaki nyumbani na mtoto. Mimi na Dennis ndo tulihudhuria kwenye party. Dennis hakuwa mgeni mwalikwa, alienda tu kama dereva na bodyguard wangu. Kila muda alikuwa akinisifia. Dennis alionekana kuvutiwa sana na muonekano wangu. Alikuwa ananipigia stori za hapa na pale. Nilipenda sana lafuzi yake, ilikuwa anaongea kima mtoni zaidi. Si mnajua ni mtu aliyekaa sana nje, so kuna namna fulani hivi alikuwa akiongea, mimi nilikuwa na enjoy tu. Dennis aliniuliza, Natalia, hivi ikitokea kwa mfano tu akajitokeza mchumba akahitaji kukuoa, je, utakubali? Kwa haraka haraka nilimwambia ya kikubwa anikubali mimi na mtoto wangu.
Wow, so unamaanisha kwa sasa hivi uko single, hauna mahusiano yoyote? Nilimwambia Dennis, ndiyo, I'm single, siko katika mahusiano yoyote ya kimapenzi, ila kuna mtu ninampenda. Aliendelea kunihoji, akaniuliza, kwa nini hauko kwenye mahusiano? Ina maana unataka kuniambia kwamba msichana mrembo kama wewe unaweza kukosa mwanaume kweli? Nilichekelea tu kisha nikamwambia kuwa inatokeaga unayempenda akawa hakuelewi na wewe wanaokupenda na kukutafuta ukawa huwataki. Sio kama nimekosa mwanaume, bali sijampata tu yule wa ndoto zangu. Oh, I like it, aliongea hivyo Dennis. Kisha alielekeza gari maeneo ya parking. Tayari tulikuwa tumeshafika pale Landmark. Baada ya kupaki gari aliteremka akanifungulia mlango wa gari. Nyie, imagine hadi saruti akanipigia eti. Nilimwambia Dennis, you are not serious. Saruti ya nini sasa? Dennis alinikonyeza kisha akaniambia, wewe ni malkia. Sikumzingatia, nilimwambia tu afanye kufungua milango ya gari ili twende zetu kwenye party. Alifanya hivyo. Baada ya kufungua milango ya gari, Dennis aliubeba mkoba wangu na mimi nikazibeba zile gifti. Tulianza kutembea mdogo mdogo kuelekea ukumbini. Baada ya kuingia ukumbini pale, vidada si vikaanza kujishobokesha kwa Dennis, yaani muda wote ilikuwa ni handsome, hi handsome. Muda huo mimi na Dennis nilikuwa namuona wa kawaida sana, sikuwa hata na time naye. Mimi macho yangu yote yalikuwa yanamwangaza yule mwanaume wa ndoto zangu ambaye ni Labison. Baada ya kuketi pale ukumbini, nilianza kuangaza macho yangu huku na kule. Kichwani nilikuwa najiuliza, Labison yuko wapi? Hazikupita dakika nyingi, Labison aliingia ukumbini pale akiwa amevalia sare zake za kazini. Nyie ni vile tu half caste, imagine, na zile gwanda zake za jeshi. Walahi alizidi kuonekana bonge la handsome. Macho yalinitoka. Labison alikuja akiwa ameongozana na wanajeshi wenzie kadhaa. Alipita hadi mbele stejini. Watu wote ukumbini tulisimama tukaanza kumwimbia ile nyimbo, Happy birthday to you, happy birthday to you. Mwenzenu nilishindwa kujishikilia, nilianza kumove on mdogo mdogo kuelekea mbele pale alipokuwa amesimama Labison. Nilifika nikamkumbatia, nilitaka hadi kumkisi, lakini alikwepesha mdomo wake. Kwa nini anakwepesha mdomo? Nilichukia sana. Nilimkata jicho, lakini ghafla alikuja mjeda mmoja hivi akanishika mkono akanirudisha pale kwenye siti yangu. Huyu vipi? Niliendelea kushangaa, alafu cha ajabu zaidi kilichokuwa kinaniacha kinywa wazi ni vile alivyokuwa anapigiwa saruti handsome Labison, hata wale wenzake aliokuja nao pale ukumbini. Muda huo wote walikuwa wanamsaruti tu. Baada ya ule wimbo wa kumuishi Labison happy birthday kuisha, Labison aliwasalimia wageni waalikwa. Baada ya hapo alisimama, alisema kuwa kabla ya kukata keki, ningependa kwanza nimtambulishe kwenu love of my life, na siku hii ya leo ninaenda kumvisha rasmi pete ya uchumba. Huyo mwanamke ni mwanamke ambaye ana umiliki nusu ya moyo wangu. Nimempenda kupita kiasi. Nitamtambulisha kwenu kama mke wangu mtarajiwa. Baada ya hapo tutaenda kukata keki wawili, mimi na yeye. Vile ilivyokuwa anaongea Labison, mwenzenu niliachia smile. Nilijua tu huyo ni mimi ndo ninayeenda kuvishwa pete ya uchumba.
Na handsome Labson, lakini mbona hajawahi kunitongoza? Atawezaje kunivisha pete na wakati hata hajawahi kuniambia kama ananipenda? Je, ni mwanamke gani huyo aliyebahatika kuwa chaguo la kijana handsome ambaye ni Labson? Kijana ambaye licha ya kuwa ni handsome lakini pia ni kijana mwenye cheo kikubwa jeshini. Hii ilikuwa part 8. Kikubwa tukutane katika kipande cha 9 ili tuweze kuwa wote mwanzo mwisho. Simulizi ni Natalia. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe ili tuwe wote mwanzo mwisho.